Jina yangu naitwa Pasquina Ferdinand Lucas, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Geita mjini. Niko hapa kata ya Kasamwa, mtaa wa NMC. Kuna changamoto kwenye zoezi la uandikishaji na ubandikwaji wa orodha ya majina. Uandikishaji umefanyika vizuri kwa siku zote 10. Changamoto tulionayo hapa ni idadi ya namba ya watu walioandikishwa mpaka kufikia tarehe 20 na iliyobandikwa hailingani. Mtaa wa NMC waliandikisha watu 647 kama ambavyo unaona namba ya mwisho hapa 647, jina la mwisho lilikuwa Nkumuke John Mahumbi. Lakini leo tuna namba inayosomeka baada ya kubandikwa majina jana ni 947. Nyongeza ya watu 300, kitu ambacho ni kibaya sana. Kwa maana ya kwamba kama umejiandikisha watu 647, 647 na kwenye 647 hapa tunaona kuna nafasi iko wazi, yani kuna nafasi ya kuingiza majina kama 12 kama unavyoona huku. Wameongeza majina 300, na hata hayo majina 300 namna ambavyo wameongeza kihuni. Yani tunakemea kwa sababu huu ni wizi, ni wizi, ni matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Mchakato huu umetumia fedha nyingi, lakini watu wachache wakiwemo watendaji wetu wameamua kuvuruga huu mchakato. Tuangalie kwenye idadi ile ya watu 300 iliyoongezeka mpaka kufikia 947. Utaona pale hapa mtu wa mwisho 647 ameandikishwa tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Lakini ukienda kwenye namba 947, 948 unaenda kukuta kwamba watu hao wameandikishwa tarehe 17. Kitu ambacho ina maana kwamba majina haya yaliandaliwa, yakatunzwa, yakaja yakaunganishwa. Sasa kwa hichi ambacho kinaendelea kwenye halmashauri ya mji Geita, si tu kwa mtaa wa NMC na Kasamwa. Hili limefanyika kata ya Kanyala, hili limefanyika kata ya Mtakuja na kata nyingine za jimbo la Geita mjini. Tunamuomba msimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi, pamoja na kutushauri kwamba tuweke mapingamizi. Kama mapingamizi ingekuwa ndio suluhu la mambo yote, kusingekuwa na haja ya sisi kuweka mawakala. Tungesubiri wakaandikisha watu wote bila kujali ni wakazi au si wakazi, alafu mwisho wa siku tukaweka mapingamizi. Kwa hivyo tunamtaka, pamoja na taratibu nyingine wakati zikifuatwa, tunaomba watu hao waliofanya uhuni na matumizi mabaya ya fedha zetu ambazo ni kodi zetu wawajibishwe haraka sana, ikiwemo watendaji wa kata hizi mbili, Kasamwa na Kanyala, wachukuliwe hatua. Na ninatoa tamko kama mwenyekiti wa Chadema jimbo la Geita mjini, ni jambo moja, ama orodha hii iliyoingizwa ambapo kinyume na utaratibu ziondolewe kwenye kata zote na mitaa yote, au uchaguzi wa mitaa ya jimbo la Geita mjini uahirishwe, utafanyika baada ya chaguzi nyingine, kwa sababu hichi kitu hatuwezi kuvumilia. Ni hujuma za moja kwa moja. Unapoingiza watu hewa kwenye daftari, maana yake ni nini? Kwanza mmeunajisi mchakato wote ambao umefanyika kwa gharama nyingi kwa siku 10, lakini mnawakatisha wananchi tamaa. Hawa watu 300 wakazi wa hapa NMC wameyapitia majina haya na kujiridhisha asilimia kubwa ya majina haya si wakazi wa hapa na hawatambui wanaishi wapi. Lakini mkurugenzi anakujibu majibu mepesi, subirini mweke mapingamizi, tutafikiria. Sisi hatutaki kusubiria mapingamizi, tunataka kuona hawa watu ambao wamekuja kubandika majina haya hewa wakiwajibishwa, ikiwemo watendaji wa kata hizi mbili, maana wametufanyia hujuma, wamehujumu mchakato, wachukuliwe hatua ili kuwepo kwa amani na utulivu kwenye zoezi hili tunapoelekea tarehe 27 Novemba.
Kwenye halmashauri ya mji wa Geita kama ilivyo maeneo mengine, na sisi tulikuwa na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwenye madaftari ya makazi kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20, na zoezi limeenda vizuri. Ilikuwa na vituo 172 kwenye kata 13 ambavyo kuna vijiji 13 pia vitongoji 47, na kwa upande wa mitaa ilikuwa 65. Kwa hiyo kuna baadhi ya mitaa mikubwa ambayo kidogo tuliongeza idadi ya vituo ili angalau wananchi wawe karibu kwenye maeneo yao ya kujiandikisha. Kwa hiyo niwashukuru wananchi wa Geita wamejitokeza kwa wingi kwenye maeneo mbalimbali ya hayo tuliyoainisha, wakajiandikisha kwenye madaftari ya wakazi, na kwa kweli niwapongeze kwa sababu pamoja na ushirikiano walioonyesha, lakini hali ya hewa inaweza kuwa changamoto, bado wananchi wajitokeza hata kama kulikuwa na mvua na mambo mengine, wamejiandikisha kwa kiasi kikubwa.
Tumevuka 70% na ninaamini wananchi hawa watajitokeza kwa ajili ya kupiga kura. Sisi katika maeneo yetu kwa kweli hatukuwa na changamoto zozote wakati wa uandikishaji, kwa sababu wananchi walikuwa wakijitokeza kwenye vituo, na bahati nzuri tulikuwa na vyama mbalimbali, lakini waliofanikiwa kuweka mawakala kwenye vituo walikuwa ni Chama cha Mapinduzi vituo vyote 172 na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA waliweka katika vituo 95. Kwa hiyo kuna baadhi ya vituo ambapo hasa kata za pembezoni hakukuwa na mawakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na ukiangalia trend ya uandikishaji ni kwamba karibu kila mahali wananchi wameitikia vizuri. Na nimepokea hayo ambayo unaniuliza hapa kuhusiana na kwamba kuna baadhi ya vituo idadi inaongezeka, imeonekana kubwa kuliko pengine watu waliokuwa wamejiandikisha. Na mimi kwa kanuni zetu za uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa, baada ya kukamilisha zoezi la uandikishaji tarehe 20, hatua inayofuata ilikuwa ni tarehe 21 kubandika kwenye vituo yale majina ya wale wote ambao wamejiandikisha. Na hilo zoezi tumelifanya tangu tarehe 20 tumebandika, tarehe 21 tumebandika, na mimi tangu wakati huo mpaka sasa sijapokea malalamiko yote ambayo yanahusiana na majina tuliyoyabandika, kwa sababu kanuni zinaelekeza kama mtu ana malalamiko yoyote basi atawasilisha pingamizi lake kuonyesha jinsi ambavyo pengine jina fulani sikubaliani nalo, amejiandikisha akiwa chini ya umri, labda akajiandikisha lakini tuna mashaka naye kuhusu uraia wake. Inawezekana amejiandikisha lakini katika taarifa tulizonazo za uhakika kabisa pengine ni marehemu au yuko safari. Kwa hiyo wale ambao wana taarifa za namna hiyo, milango iko wazi, na bahati nzuri vyama vya siasa tulipeana kanuni, tumekutana, tumekuwa na mjadala mrefu sana kuhusiana na mchakato mzima wa uchaguzi, tuna ratiba ambayo tunaenda pamoja. Na kipekee sisi watu wa Geita tulibahatika kupata ofisi ya msajili, maafisa wako hapa walitukutanisha pamoja, tumejadiliana siku ya jana tarehe 22 kwa uwazi. Hadi tarehe 22 mimi ofisi yangu haikuwa imepata malalamiko yoyote, na leo tarehe 23 hatujapata malalamiko yoyote, na hata ofisi ya msajili ambaye tulishirikiana kwenye kutoa semina kwa pamoja wala hajasema kama kuna malalamiko yoyote ambayo yamepokelewa. Kwa hiyo kama kuna mtu anayo malalamiko, kanuni zetu zinaelekeza, tumepewa karibu siku 5 hapo kwa ajili ya yule ambaye anaona kuna changamoto yoyote basi azingatie taratibu. Uchaguzi wetu unaendeshwa kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni na miongozo ambayo mamlaka ya Ofisi ya Rais TAMISEMI inatoa.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: